Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuwasifu waja kama hao, akasema na wale ambao wao kwa Mola wao mlezi hawamshirikishi. Na leo shirki imekuwa ni jambo la kawaida katika maeneo mengi sana na mataifa tofauti. Jambo la shirki limekuwa ni jambo ambalo halina hatarishi katika mujtama, katika jamii, na wengi katika maduati wamelinyamazia kimya, ima tuwahofia watu au ni chipi hasa ambacho tunachopelekea mpaka tunaogopa kuzungumzia ahamiyatu tauhid, umuhimu wa tauhid, mpaka imekuwa ni shirki ni jambo ambalo la kawaida. Na shirki kama wanavyozungumzia wanazuoni huwa taswiyatu khairullah billah fi shay'in min khasaisillah. Shirki ni kumfanya sawa Allah Subhanahu wa Ta'ala na asiyekuwa Allah katika mambo ambayo hasa yanamuhusu Allah Jalla wa Ala. Ndio maana hata ukitizama watu wa motoni watakaoingizwa ndani ya moto wa Jahannam, kilio chao watakuwa wakilia huku wakisema, pindipo watapoulizwa ni sababu gani nyie iliyokupelekeni mpaka kuingia katika huu moto, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin, wallahi tulikuwa sisi katika upotevu wa wazi wazi. Watakiri watakapokuwa ndani ya moto wa Jahannam, wallahi sisi tulikuwa katika upotevu wa wazi wazi. Idh nusawwikum bi rabbil alamin, tulivyokufanyeni nyinyi sawa hiyo miungu yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wa huu ulimwengu. Lakini imekuwa ni jambo ambalo huwa alizungumzia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu hawa waja ambao hawamshirikishi yeye Allah Jalla wa Ala.